Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Watu wengi tumeshuhudia hili sakata la mwanamama Zari the Boss Lady baada tu ya kuposti video ikionyesha wazi yeye ni mjamzito. Yameibuka maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Baadhi ya comment wakicomment kwamba huu ujauzito ni wa msanii Diamond, na baadaye dada wa taifa Mange Kimambi akaweza kuthibitisha wazi kupitia Mange Kimambi app kwamba ujauzito wa Zari the Boss Lady bana mmiliki au tunaweza kusema baba wa huo ujauzito ni msanii Diamond Platnumz, wala sio huyo mume wake ambaye ni Shakibu. Ukiangalia Shakibu na msanii Diamond waliwahi kuwa na bifu hapo nyuma. Kuna kipindi ambacho msanii Diamond alikuwa anasimama kama baba kwenye nyumba ya Zari pamoja na Shakibu huko South Africa. Yani Diamond akijisikia kwenda South Africa basi anaenda tu na Shakibu apewi taarifa yeye kama mwanaume au kichwa cha nyumba. Sasa hilo swala lilikuwa linamuumiza sana Shakibu na linamkera sana mpaka kufikia hatua kuachana na Zari kwa muda mfupi kwa sababu tu alikasirishwa na hicho kitendo. Yani Diamond yeye akijisikia tu kwenda South Africa anaenda. Diamond akijisikia tu kupiga simu kwa mke wake kipenzi Zari anampigia tu bila hata kuwasiliana na Shakibu. Na ukiangalia hao watu wawili bana wote ni wanaume. Sasa Shakibu alikuwa anatamani kupata ile heshima ya nyumba lakini Zari the Boss Lady ni kama vile alikuwa anamtetea msanii Diamond, na tulishuhudia mambo mengi sana baada tu ya Shakibu kumwambia Zari, kwa nini mwanaume wako anakuja tu kwa kujisikia hapa ndani kwamba mimi sio mwanaume, mimi sio mtu ambaye unaniheshimu. Kwa nini mwanaume wako au baba wa watoto wako akijisikia tu kuja anakuja hapa South Africa, kwa nini usinitaarifu? Kwa nini usiniambie kwamba Diamond siku ya leo atafika hapa nyumbani? Sasa ule ugomvi ambao ulitokea kati ya Shakibu na msanii Diamond Platnumz bana ulifika mbali zaidi, lakini baadaye Zari akaanza kumtetea msanii Diamond na kudai kwamba hana makosa yoyote. Yeye Shakibu ameamua kufikiria vibaya, basi aamue kuondoka tu. Na Zari the Boss Lady alimtukana matusi mengi sana Shakibu kwamba anaweka nini kwenye meza mpaka aanze kuchukia baba wa watoto wake akija kuwasalimia watoto wake huko South Africa. Sasa ukiangalia ni kama vile Zari the Boss Lady anamuweka Shakibu mjini, na inatokea Shakibu hana kauli yoyote kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Sasa baada tu ya Zari kuthibitisha wazi kwamba yeye ni mjamzito kwa sasa hivi, ni kama vile mashabiki wameamua kumvaa Zari the Boss Lady, wengine wakiwa wanadai bana Zari umekosea, kwa nini una mume wako ambaye ni Shakibu lakini umeenda kupata ujauzito wa msanii Diamond Platnumz? Hatujajua hizi taarifa kama zina ukweli ndani yake au hazina ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia Mange Kimambi ameweza kutoa hizi taarifa za ghafla tu kwamba ujauzito wa Zari bana ni wa Shakibu, na yeye akakaa kimya. Sasa ukiangalia kuna kipindi cha nyuma ambacho Zari pamoja na Mange Kimambi walikuwa na bifu kubwa sana hapo nyuma, na walitupiana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Huenda hii story ambayo Mange ameileta ni kama vile anaendeleza bifu lake kwa mwanamama Zari the Boss Lady, au anataka tu kumharibia kwa mume wake Shakibu, bado haijajulikana. Lakini kama ambavyo tunafahamu bana, Mange Kimambi akitoa taarifa zake moja kwa moja taarifa zake huwa ni za ukweli, lakini pia tayari unakuta ana ushahidi wa macho wa kuona kabisa, na ndio maana huwa anatoa taarifa ambayo imekamilika moja kwa moja. Sasa mwanamama Zari the Boss Lady hajapendezwa na hichi kitendo cha Mange Kimambi kuanza kumsambazia habari kwenye mitandao ya kijamii kwamba ujauzito ambayo yupo nao basi sio wa mume wake Shakibu, ni wa msanii Diamond Platnumz. Hicho kitu kimemuumiza sana Zari, na siku ya leo ameamua kujirekodi video na kuposti katika ukurasa wake wa Snapchat na kuonesha watu kwamba ni kitu gani ambacho Mange Kimambi anakifanya. Ukiangalia hapo nyuma waliwahi kuwa na bifu. Vipi kwa sasa hivi bifu limeisha au Mange Kimambi ameamua kumharibia tu kwenye mitandao ya kijamii? Zari the Boss Lady kwanza kabisa amezungumza kwa uchungu sana na amezungumza maneno ambayo yanaendelea mitandaoni basi sio ya ukweli, kwa sababu ukiangalia mwanamama Mange Kimambi anataka tu kunigombanisha mimi na mume wangu, na kitu kingine Diamond hana nafasi katika moyo wangu, nilishamtoa hapo nyuma na kwa sasa hivi siwezi tena kusema namrudisha msanii Diamond kwa sababu tu tayari na yeye ana mke wake ambaye ni Zuchu, na mimi naendelea na maisha yangu na mume wangu Shakibu, na huyu mtoto au tunaweza kusema huo ujauzito ambao Zari yupo nao moja kwa moja amethibitisha ni wa mume wake Shakibu, na kama watu hawaamini basi muda si mrefu au tunaweza kusema amebaki muda mfupi tu Zari the Boss Lady aweze kujifungua, na anaamini mtoto atafanana na baba yake ambaye Ni Shakibu, kwa sababu ukiangalia hata Shakibu ameanza kupata wasiwasi baada tu ya maneno kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na yeye pia anatumia simu kubwa, na yeye pia anaona mitandaoni kwamba ni kitu gani ambacho kinazungumziwa, huenda ukawa na ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond alikuwa akijimilikisha Zari, alikuwa akijisikia tu kuja kumuona na kuja kumuona, akijisikia kumtumia zawadi anamtumia zawadi. Sasa vile vitu huenda vikampa pia mashaka mume kipenzi wa Zari ambaye ni Shakibu, kwa sababu ukiangalia na yeye Shakibu ana moyo na yeye pia ana macho anaona, kwa sababu ukiangalia Diamond pamoja na Zari hisia zao huwa hazijifichi. Wakikutana pamoja basi ni lazima tu kuna mambo fulani hivi ambayo watayafanya ambayo sio mazuri, na jambo hilo liliwahi kupelekea pia mpaka Zuchu akawa anashindwa kumsindikiza Diamond huko South Africa kwenda kuona familia yake, kwa sababu mambo ambayo Zari pamoja na Diamond walikuwa wanayafanya, basi Zuchu ni kama vile alikuwa anaona wivu, kwa sababu Diamond na Zari wakikutana basi kukumbatiana kwingi, mabusu mengi, ni kama wazungu fulani hivi, lakini sasa hivyo vitu vikawa vinamuumiza Zuchu, lakini pia vinamuumiza upande wa pili ambaye ni Shakibu na Zari the Boss Lady. Lakini yeye amethibitisha wazi kwamba baba wa huu ujauzito ni Shakibu ambaye ni mume wake, na kwa sasa hivi amegoma kabisa kwamba hataki tena kuona maneno mabaya yanayozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ujauzito wake, na kwa sasa hivi hatamani tena kumjibu mtu vibaya, na ndio maana ameamua kukaa kimya kwa sababu tu watu wanamchokoza kwenye mitandao ya kijamii. Lakini unaweza kusema huenda kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi msanii Diamond Platnumz hajasema chochote, lakini ukiangalia vitendo vinajieleza. Ukiangalia Shakibu ni kama vile alisusa hata kwenda location. Ukiangalia Zari the Boss Lady alienda location kupiga picha za ujauzito wake, lakini hakwenda na mume wake ambaye ni Shakibu. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Huenda hata Shakibu na yeye pia ameanza kuhisi hivyo hivyo na kuanza kuona kwenye mitandao ya kijamii inakuwaje hili swala, huenda kweli huyu mtoto asiwe wa kwangu, huenda kweli Zari the Boss Lady amenidanganya au vipi? Lakini tunafahamu mwanamama Zari the Boss Lady ni mwanamama ambaye tunaweza kusema hajawahi kabisa kumdanganya mwanaume watoto. Ukiangalia hata wale watoto wawili ambao amepata na msanii Diamond Platnumz ni watoto ambaye ni kopi kabisa ya Diamond. Ukiangalia wale watoto wamefanana sana na Mama Dangote, wamefanana sana na msanii Diamond, mpaka kufikia hatua Diamond anajisifia sana na ku be proud kwa wale watoto. Sasa Zari kwa huyu mtoto wa sita itakuwaje? Huyu mtoto wa sita ni wa Shakib au huyu mtoto wa sita ni wa msanii Diamond Platnumz? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini huyu mtoto amekuwa na uzushi mkubwa sana? Kwa nini ameanza kuzushiwa wa baba? Ameanza kuzushiwa kwa Shakib, ameanza kuzushiwa kwa msanii Diamond Platnumz. Ukweli uko wapi? Zari the Boss Lady yeye binafsi ndiyo ambaye anajua ukweli. Kama ameamua kumshikisha mume wake Shakib ili mradi aendelee kuwa na mahusiano yake, alinde penzi lake, au mtoto ni wa msanii Diamond, basi itajulikana baada tu ya mtoto kuzaliwa, ili swala litafahamika wazi. Mimi naamini hakuna mtoto ambaye amesingiziwa basi asifanane na baba yake, hicho kitu ni hakiwezekani. Itajulikana baada ya mtoto kuzaliwa, sura itakapojitokeza basi itafahamika wazi mtoto huyu ni wa nani. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri ujauzito wa Zari, baba mzazi ni nani? Baba atakuwa ni Diamond au atakuwa ni Shakibu? Na kwa nini umesema ni Diamond au ni Shakibu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.